Sababu tuna mazoea, kwa sababu hata sasa mkijiangalia jinsi mlivyo, mimi sijui, au hata akija abiria ambaye anataka kusafiri ajui huyu wa kampuni gani, huyu wa kampuni gani. Agent atamkatia tiketi asijui huyu agent ni wa kampuni gani. Mwisho wa siku abiria anaweza kupata matatizo na asijue ni wa kampuni gani ambaye amesababisha yale matatizo. Kwa maana kuna mwingine anaweza akasema ni agent, afisa usafirishaji, lakini sio afisa usafirishaji, akamwandikia abiria tiketi aina yote tu ile ya magumashi, alafu yule abiria akienda kwenye ile gari ya kupanda, au wakati mwingine hiyo gari haipo. Kuna abiria anaweza akaandikiwa tiketi hapa ya Isamilo, hapa hatuna Isamilo hapa. Kuna abiria anaweza akaandikiwa tiketi labda ya Meridian, hapa hatuna Meridian. Lakini kukiwa kuna agent ambaye amevaa t-shirt ya kampuni husika na akawa na kitabu, yaani wewe agent ukawa na kitabu kinachokusema, kinachotambulisha bana gari, wewe agent, wewe kitabu hiki ukikata tiketi imeandikwa Japanese, tiketi hii imeandikwa Mungu ni Mwema au imeandikwa Penguin, itamsaidia abiria yule baadaye kujua haki yake ya msingi ataipata wapi baada ya kuwa amepata madhira, kwa mfano kupoteza mzigo wake au kuzidishiwa nauli au vinginevyo, au kupoteza kitu chochote kwenye ile gari. Hivyo tunawaagiza kuanzia sasa, tunatoa muda wa wiki moja, muda wa wiki moja kuanzia leo tarehe 7 ya mwezi wa pili mpaka tarehe 13 ya mwezi wa pili, kila ajenti wa usafirishaji wa kampuni husika awe na t-shirt, awe na kitambulisho na awe na kitabu kile cha kuandikia hizo tiketi kwa abiria wake. Atakayekiuka kufanya hivyo ni bora asifike stendi, ni bora asipige debe, aje stendi kama tu mtu mwingine wa kawaida. Kinyume na hapo, hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yake pindi akikutwa anamzonga abiria kwa namna yote ama nyingine, kwa sababu wewe utakuwa unafanya fujo stendi na utakuwa umekuja kwa nia nyingine ovu. Kwa hiyo nikasema tuelezane haya kwa sababu sasa hivi kama tunavyotambua na kama nilivyosema awali, stendi yetu imekuwa na tunapokea wageni kutoka maeneo mbalimbali. Hivyo mwambiane wale ambao hampo hapa, mzingatie hayo kwamba mmepewa wiki moja mpaka tarehe 13 mwisho. Baada ya hapo kuanzia tarehe 14 na kuendelea, sisi kama jeshi la polisi tutaingia kwenye utekelezaji wa kujua je, maagizo yale yamefuatwa, na kama hayajafuatwa basi hivyo ulivyovaa usije stendi kuja kukatia abiria tiketi, usije stendi kuja kupiga debe, usije stendi kwa namna yote ile. Huwezi kuvaa t-shirt yako kutokea nyumbani. Nyinyi wengi mna maofisi hapa. Acha t-shirt yako kwenye ofisi yako, ukifika hapa vaa t-shirt yako, vaa kitambulisho chako, chukua kitabu chako, ingia kazini. Muda ukifika, vitendea kazi vyako viache hapo ofisini kwako, wewe toka, nenda nyumbani, tukutane tena kesho.
Kwa hiyo tutakaa sisi hapa kama wakazi wa Superfeo, alafu tutawakilisha ofisini kwamba huku tumepewa utaratibu 1 2 3, tumepewa ndani ya wiki moja natakiwa tuwe na sare, tuwe na vitambulisho ambavyo vitatutambulisha kwamba sisi ni wakazi wa Superfeo. Hilo tutalifanyia kazi. Nafikiri tutakaa, tutazungumza na wenzetu jioni, alafu tunawakilisha, tunapeleka ofisini, maana kuna